Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Zaidi ya miti 500 imepandwa katika halmashauri ya mji mdogo wa Nduguti wilayani Mkalama, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la upandaji miti katika halmashauri za mkoa wa Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ameongoza zoezi hilo linalofanyika kwa kila siku ya Jumamosi ya wiki katika halmashauri mbili za mkoa huu.
Hakika leo nimewiwa kwa furaha kwa jinsi mlivyojitokeza, asanteni sana. Tulivyoanza zoezi hili wiki moja iliyopita haikuwa kama hivi. Nimetoka wilaya niliyotoka kabla sijaja hapa haikuwa kama hivi. Mmefanya vizuri sana ndugu mwenyekiti, mmenifurahisha sana jamani. Zoezi hili ni endelevu. Bahati nzuri mlianza zamani, sasa tumelianza kimkoa. Naomba ninavyoondoka hapa muendeleze jambo hili kwa kasi hii hii tuliyoanza nayo. Ndugu wananchi, nataka kila mtu kwenye nyumba yake apande miti minne tu, mbele mmoja, kulia na kushoto na nyuma. Kila nyumba ya Mkalama ipande miti mingapi? Kwa ndugu mwenyekiti, dasi, mkurugenzi, naomba tujitahidi watu wetu wapate miti hiyo minne. Na leo wananchi wote waliokuja hapa, kila mtu aondoke na miti mingapi? Minne, waende wakapande nyumbani. Lakini pia tupande kama tulivyopanda leo hapa kwenye chanzo cha maji, tupande kwenye vyanzo vyote vya maji, tupande miti hii kwenye maeneo ya shule, maeneo ya zahanati, vituo vya afya na hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini tupande barabarani kote tunapopita. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, hii ni jambo la sadaka. Tuombe sana ndugu zangu, swala hili la miti tumepanda leo, tusiishie kupanda, tuilinde miti ikue. Niwashukuru sana viongozi wa wilaya hii. Nikawa na tafakari, nikasema kwa nini toka tumeanza hii ni wilaya ya tatu, hapa ndo wamefanya vizuri sana. Siri yake nimeigundua. Siri nimeigundua ni kwa sababu wilaya hii inaongozwa na akina mama. Najua na hii wala sifanyi joke, wakina mama wakielewa jambo wanalifanya vizuri zaidi. Sisi wakina baba tuna haraka, tunataka tumalize tuondoke. Kwa sisi ndio tatizo. Ndio maana unaona mambo yameenda vizuri, kwa sababu mkuu wa wilaya ni mwanamke, Dedi ni mwanamke, Dasi ni mwanamke, sijui nimeambiwa RMO, DMO ni mwanamke.
RMO, DMO.
Unaweza kataja on and on and on. Na ndio maana unaweza ukaona wameweza kumobilize watu wengi. Kuna sehemu tumekwenda leo asubuhi, tunafika ndio wanaanza kuchimba mashimo. Kwa mimi niwapongeze sana kwa kazi hii kubwa. Naomba muendeleze kazi hii jamani, tunataka Singida iwe ya kijani.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama Mheshimiwa James Mkweza amesema kuwa wamejipanga vyema katika msimu huu wa mvua kuhakikisha wanapanda miti mingi kutokana na idadi walioiweka ili kutimiza malengo.
Kimsingi zoezi hili sisi kama halmashauri ya Mkalama tumelipokea vizuri kwa sababu ni uhitaji wetu. Tunahitaji kutengeneza mazingira katika halmashauri yetu na zaidi ya yote katika mji wetu huu wa Nduguti ambao ni makao makuu ya wilaya. Tumejiwekea utaratibu, kila nyumba itapanda miti kwa usimamizi mzuri, lakini kila kaya itapanda miti. Na tumeenda mbele zaidi kwamba tunataka kuweka utaratibu wa kuwa na misitu ya vijiji. Yaani kila vijiji ambavyo havina misitu basi wapande misitu kama hifadhi, na wale wenye misitu basi waendelee kuitunza ile misitu. Kwa hiyo tumelipokea vizuri kwa kweli, tutamsapoti sana kiongozi wetu kuhakikisha zoezi hili linaenda vizuri. Kwa hiyo naishukuru sana kwa kweli serikali ya Mama Samia inayoongozwa na mamangu Mama Samia kwa kuona jambo hili na kulipa jambo hili uzito katika kipindi hiki, tena kipindi mwafaka cha masika. Sidhani kama tutapoteza mti utakufa, maana kuna wakati tulikuwa tunapanda miti kama zimamoto, lakini kwa sasa miti yote nadhani itastawi. Na tunaelekeza nguvu kwenye sheria ndogo kwa wale ambao hawataitika, hawatakuwa na mwitikio, basi sheria ndogo zitatumika katika kuwabana na kuhakikisha miti yetu inaboreshwa.
Bwana Shabani Mwendo, Sada Mpusa na Mahawa Mohamedi ni wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama, walikuwa na haya ya kusema.
Nimefurahia sana hili zoezi la kupanda miti ambayo inasaidia kuzuia ukame katika eneo letu la Mkalama. Kwa hiyo katika hili zoezi ni endelevu kwa ajili ya ili kutokuleta jangwa.
Kwani hali ikoje hapo Mkalama?
Hali ya Mkalama hapa naona miti michache. Sasa kwa hiyo hili zoezi la kuletewa miti na kuja kupanda inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu ili kuzuia ukame.
Nimefurahia sana kwenye zoezi hili, maana tumepanda miti ambayo itazuia upepo, mvua itanyesha kubwa.
Nimepokea zoezi hili kwa mikono miwili kwa sababu kupanda miti ni kutengeneza mazingira alafu na kufanya hali ya hewa inakuwa ni nzuri, uvutaji unaendelea maisha pia. Alafu pili, miti ya matunda inasaidia pia kwa ajili ya watu kupata matunda na kuweza kuboresha afya zao.
Zoezi hilo limeanza katika halmashauri ya manispaa ya Singida na Singida vijijini na wilaya Iramba na Mkalama zikifuatiwa.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.